Karibu katika mfululizo wa masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 22 na ujumbe wa leo unasema utoaji usio na kikomo wa roho ya umishionari. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tusaidie tukaelewe somo hili katika jina lako Yesu, amen. Utoaji usio na kikomo wa roho ya umishionari. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na ule mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kimvuli chake kimwangukie mmoja wao. Utoaji usio na kikomo. Roho wa Bwana alishuka kwa wingi katika mitume, wakafanya matendo makubwa ya ajabu. Maneno ya mwisho ya Kristo kwa wanafunzi wake yalikuwa, enendeni katika ulimwengu wote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hiyo ni Injili ya Marko 16:15. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hivyo Roho wa Mungu alimwagwa kwa wingi ili wapeleke Injili mbele, ili kazi ya Mungu isonge mbele, ili watu wamjue, wamuelewe, wamtambue Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Utoaji wa Roho usio na kikomo ulikuwa ni kwa ajili ya umishionari mkubwa. Mitume walikuwa na kazi kubwa ya kupeleka ujumbe katika ulimwengu. Kwa hivyo Bwana aliwapatia nguvu ya Roho Mtakatifu ili waweze kuifanya kazi kubwa ya kupeleka Injili kila taifa, kila mahali, ili watu waweze kumjua Mungu wa kweli. Na katika hali ya namna hiyo tunaona Yesu Kristo aliinua mikono ya baraka juu yao, aliwapa uwezo, aliwapa nguvu, aliwapa mamlaka ili waweze kuifanya kazi kubwa ya umishionari, kazi ya kupeleka Injili, habari njema katika mataifa mbalimbali yaliyokuwa yanawazunguka. Kazi kubwa ya Roho wa Mungu ilikuwa ni kuwafanya mitume hawa wahubiri Injili ya kweli, wawaelekeze watu kwa Mungu wa kweli, yeye aliyeumba mbingu na nchi. Hiyo ndiyo kazi kubwa. Roho Mtakatifu alimwagwa juu ya wanafunzi ambao walikuwa wanaomba na walishuhudia kuhusu asili yake kwa watu wote kila mahali walipokwenda. Walitembea na Roho wa Bwana, walishuhudia kwa nguvu kubwa, kwa uweza mwingi kila mahali, kwa sababu walisikia sauti kutoka juu, walipata nguvu kutoka juu. Roho ya mitume ilimwagwa kwa vipimo visivyokuwa vya kawaida. Roho ya utume ilimwagwa kwa mitume isiyokuwa ya kawaida, ili waweze kuipeleka Injili, ili kazi ya Mungu isambae kila mahali, kudhihirisha ulimwengu juu ya dhambi, juu ya haki na juu ya hukumu inayokuja mbele. Na walifanya sawa kabisa kama vile Bwana wao aliyewapa uweza wa kutenda, wakatenda kama Bwana alivyowaagiza. Roho wa Bwana aliwaongoza kufanya mambo makubwa, na walisukumwa kwa msukumo wa pekee sana kuitangaza Injili, kupeleka habari njema katika kila mahali kwa wakati huo walipokuwa wanaishi. Hawa mitume wakatenda ishara zikaambatana pamoja nao, uweza ukawa mwingi mkubwa, Injili ikahubiriwa kwa nguvu. Watu 3,000 Walisikia ujumbe kwa siku moja, wakaamini, wakaongoka, wakaukubali ukweli. Watu hawakutishwa kupitia mateso, kupitia vifungo, kupitia vifo, lakini waliendelea kusonga mbele kwa imani, wakimtumaini Bwana, wakimtegemea Bwana katika maisha yao. Ndugu zangu wapendwa, watu ambao wanapata nguvu kutoka juu watafanya kazi kwa nguvu kubwa, watapeleka injili kila mahali, watapeleka habari njema, maana Roho wa Mungu shauku kubwa ni kuufanya ulimwengu ukajue kweli, ulimwengu ukaokolewe, ulimwengu ukabadilike. Ni kazi kubwa ambayo Roho wa Bwana anatupatia ili tuweze kuifanya kazi yake. Tafakari katika somo hili. Je, unaguswa na Roho wa Bwana kuifanya kazi yake? Je, unatumia muda kiasi gani kwa ajili ya kazi ya Bwana? Je, unaomba kiasi gani ya kwamba Bwana afanye kitu katika maisha yako ili uifanye kazi yake? Je, uko tayari kumruhusu Roho wa Bwana akutumie katika kazi yake? Jambo la msingi sana la kutafakari katika somo hili na chukua hatua ni kwa namna gani unajifunza somo hili kwa vitendo kupitia somo hili. Je, unatamani roho ya kimishionari iweze kuwa ndani yako? Je, unafikiri ya kwamba unaweza kupata roho ya kimishionari kwa njia gani? Omba ndugu zangu wapendwa, uweze kuwa na shauku ya kufanya kazi ya Mungu kwa namna mbalimbali, iwe ni katika maombi, iwe ni katika vitendo. Kila mahali kazi ya Mungu inatakiwa kuweza kufanyika. Omba ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba kwa ajili ya kanisa liweze kuwa na umoja. Omba kwa ajili ya kazi ya Mungu ya Injili ili iweze kusambaa katika ulimwengu wote. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili. Tunaomba nasi tupatie Roho wako Mtakatifu ili tukaifanye kazi yako, tuweze kuwa na shauku ya kuwapelekea wengine habari njema. Neema yako iwe pamoja nasi. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen.